Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Carrymastory ya bwana ameweza kuizungumzia pia hii video ya ALIKIBA akiwa na mke wake Amina Rikesh.
Yep. Okay. Mm. Sasa
Lakini vile vile si tu ALIKIBA na mke wake bali na watoto.
mtoto wake wawili.
Bwana, tumeweza kukuletea hapa, tulikuwa tunaona maoni ya watu. Watu wanasema kwamba shemeji yetu mbona kama hana furaha, shemeji yetu mbona kama hacheki, shemeji yetu mara sijui nini.
Mm. Sawa.
So kabla ya yote kwanza tuiangalie hiyo video yenyewe. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Carrymastory akaja akasema da, kuwa na familia ni raha sana, alafu pate mwanamke anayejielewa kama Amina. Anasema Baba Levo, bosi wako atoa lini au ndo masharti?
Masharti ya mganga. Kwamba ukioa umekwisha. Kwa hiyo itabidi uendelee kusikilizia, utakaa bila mwanamke. Ah, masharti kiukweli hayo sio poa. Kwamba wewe haitakiwi kuwa na familia. Ikitokea kama kuna masharti ya hivyo.
Kuna masharti hivyo kweli?
Huwaga yapo sana tu sana. Unajua waganga nao si unajua wana mambo yao. Kwa hiyo usikaambiwe kwamba usioe au ukioa tu maanake wewe mambo yako yanakaa ovyo. Kuna wengine pia ukioa utafanikiwa au yaani unajua zile masharti yenyewe yapo yakosekanagi kama kawaida, kama dawa.
Sasa sharti unaambiwa usioe ndugu yangu.
Moto usiombe. Yeah, tufanyeje sasa ndugu yangu?
Inakaaje hiyo? Duniani umeagizwa ukajaza ulimwengu.
Lakini kwa mbona mapadri hawaoi?
Kwa hiyo usioe ila mapenzi ufanye.
Labda hiyo unaweza kuwa tunachukua na mchepuko ni za kutosha, lakini
Kwa sababu sasa hata ukiambiwa hamna ya kufanya mapenzi, hata hizo hela
za haina gatala.
umezitafuta za nini?
Haina gatala. Ndio maana kwanza mimi
Kuna mwingine wa hivyo kwenda anaambiwa usifanye mapenzi.
huenda yapo ndugu yangu. Labda nasikia pia huwa kuna siku fulani usifanye mapenzi. Kwamba siku fulani usifanye mapenzi. Alafu hizo siku unakuta sasa ndo mke wako anakutaka sasa, yani mpaka anaweza yuko lazima hata kupeleka hata akubaki kabisa, yani unajua zile.
Sasa kwamba jiulize kwanza wewe Carrymastory utaolewa lini? Utulie na mumeo uache umbea. Akamtukana kabisa.
Watu wana hasira jamani.
Watu wana hasira.
Carrymastory pia ni mtu ambaye ashatukanwa sana. Lakini uzuri ni kwamba mdada pia hajibizanagi na watu. Yaani tofauti na star amekuja kwenye comment kwenye page yake. Mtoto wake kidogo mtukane, ashazoea. Anajua kwamba ni kazi ninayoifanya mimi ni kazi ya umbea ambao kuna watu ambao naweza kumuongelea ALIKIBA vibaya, watu wakachukia wengine, kuna wengine watapenda. Kama Diamond vibaya, kuna watu watafurahi, wengine watachukia. Kwa hiyo huwa ajibu vibaya watu.
Unasema kwamba mke wa mchizi hayuko romantic kabisa, yuko kama sanamu, hacheki wala tabasamu.
Mwamba.
Unasema kwamba staili ya kijeshi hiyo.
Ndio kwa wanawake ambao wamesoma, unajua mke ALIKIBA amesoma sana.
Wanafungaga wanajua jua vipi.
Unajua vitu vingi sana yani. Unajua mtu aliyesoma soma
Unajua pia kwenye mapenzi bwana, ukileta sheria sheria zako mara usomi wako.
shule shule, mapenzi yako hivyo bana. You have to be romantic. Yaani unajua jitahidi basi, wow baby umekuja. Yaani zile unajua ndo mwanamke mwanaume anafeel kitu fulani. Pole bana kazi mwanangu za kazi. Na umechoka jamani hadi vijasho.
Unajua unakuta mwanaume ameoa msomi ndani ili watengeneze maisha, wawe na maisha mazuri, lakini nje unakuta anakaa na mke fulani hivi ambako kana mpeti peti.
Yeah. Lakini pia kuna wasomi ambao wako romantic, wapo wengi sana. Yaani mdada fulani ambao yuko makini darasani, ana akili zake vizuri, ana concept na hii hapa, ana yale mambo ya shule anaweka pembeni.
Ukija kwenye sekta ya mapenzi
Na kusikiza, nilikuwa nasikiliza siku moja mwanasaikolojia wa mapenzi kwenye kipindi fulani cha usiku wa mahaba kwenye redio fulani sitaja. Nikawa nasikia anasema kwamba unapofika kwenye swala la mapenzi, wewe ni mwanasheria, weka sheria zako pembeni. Wewe ni hakimu, weka yani cheo chako kiache kabisa. Assume anachokifanya si mimi, sina cheo chochote, ni mimi kama mimi. Mimi ni Aisha, Aisha inabidi ucheze kama Aisha na sio wakili na sio hakimu, si nini mara si dokta mkuu. Yani Play part yako kama mwanamke mwenye jina lile, mambo za utaenjoy mahusiano. Lakini ukijifanya una sheria sheria, mimi ni nani nani, siko waniheshimu sana ofisini, waniheshimu, unaleta heshima zako za ofisini, unaleta nyumbani kwa mume wako, mwisho wa siku unakuta mahusiano hayadumu, kwa sababu wewe unataka uongozi mpaka nyumbani, unataka ukubwa mpaka nyumbani, kwamba mimi ofisini wakinionaga watu wanasimama kwenye viti, unataka na mume wako akufanyie vile vile, kitu ambacho hakiwezekani. Kwamba mimi nikiingia tu ofisini wote wanasimama, bosi shikamoo, bosi shikamoo, wote. Sasa marhaba marhaba, kaeni kaeni, au unawaruhusu na kuruhusu kaeni, nafikiri ni wanafunzi. Unataka wote kwa mume wako tena. Hicho kitu mwanaume hapendi kupelekeshwa. Kwa unapofika nyumbani itakuwa mwanaume, uwe mwanamke,
Mimi mwanamke kwa hivyo kwanza siowe tu. Yaani mimi siowe.
Utamjuaje sasa ndugu yangu? Sasa unajua watu wengine wanapenda sana kuwa na sifa kwamba kuwa na title, mke wangu ni engineer mkuu wa mkoa wa Kagera. Mimi mke wangu ni ndo mkurugenzi mkuu wa kampuni ya nini katika kiwanda fulani wapi huko. Kwa hiyo unakuwa unataja sifa zile, lakini sasa mwisho wa siku, lakini ndani uishi kwa amani. Yaani yale mapenzi ambayo wanapata wenzako huyapati.
Temi fulani unajua wanasema kwamba mwanaume ameumbiwa yani kuheshimia madaraka ndani yake.
Wanataka uongozi. Sawa.
Ukifika nyumbani una uwezo wa kukoroma. Bwana vipi? Mbona hapa kipo hiki?
Mwanamke anyenyekee sasa.
Unakuta mwanamke naye anapanda juu.
Anapanda kichwani
Toka kazini nimechoka, unafika unaweza kunifokia.
Pandia si nini nini. Yaani mimi ofisini unaanza kuja ofisini wananiheshimu wote, mpaka yule jamaa mwenye mwili mkubwa niwe namwamrisha nifuatie maji ya kunywa ananifuatia dukani.
Wewe nani?
Halafu wewe unakuja kunipanda kichwani. Nonsense. Na vizungu vinaongelewa pale pale. Jamani wanawake wasomi nyie mtakosa kuolewa nyie.
Yaani kabisa mwanaume wako unamwambia nonsense, alafu na pia unaenda chumbani kulala.
Unaongea nini wewe? Niache kabisa mimi. Alafu nakwambia unachukua hata simu. Halo, ama kabla shamaliza. Nakuja haraka maana kuna mtu ashanitibua hapa.
Baadaye unaanza kumbembeleza, samehe mke wangu.
Mke wangu naomba nisamehe. Kuna zidi kumpa kichwa. Kwa wanawake nyewe wasomi wasomi nyie, unajua mimi nimesoma sini nini, unaweza kuta visheria nimepiga mimi, nina bachelor ya medicine in agriculture and economic of mining. Nini yote hayo sisi hatutaki kujua. Tunachotaka sisi wewe romantic.
Sisi mapenzi.
Kwa hiyo mke wa ALIKIBA ni msomi pia. Na anasoma masters, sijui anataka kwenda kusoma, sijui alishamaliza masters. Nilikuwa kipindi cha nyuma nimsikia sikia si masters si nini. Kwa azidi kuongeza elimu, azidi kuwa nunda zaidi. ALIKIBA atakubali show show.
Sasa kwamba nyie mumuone jamani anahangaika na watoto, ajichekee kwamba ajichekee huyo mkubwa karuka meza mdogo mkononi. Anasema aache kuangalia watoto, angalie kamera. Really?
Wakenya hao wanamtetea.
Acha. Mwingine hapa anasema kwamba mwingine anasema huyu kwamba achekecheke kama mjinga, huko ndo kuwa romantic. Wabongo nyie bwana.
Wana Wakenya wanajifanyaga na principles zao hatari sana.
Acha.
Sisi Wakenya.
Sinakuona kata Kenya nalika Tanasha kucheka ni kazi kale.
Yule kucheka ni mpaka naomba kwenye picha zake tena sasa ucheke hata siku moja. Anachekea nini? Kwa nini muona kitu gani? Ya bei gani?
Sasa kwamba wifi yetu naye kisirani hata hatoi tabasamu, kavimba tu kama nyoka, kama nyoka swira.
Kajaa.
Sasa kwamba taratibu msimtie husida dada yetu hivi, waweza fanana na Amina au Makuro wa kwenu Tanzania. Mtoto kafunzwa huyo.
Tuzo vizuri.
Anaambiwa Karima Story, mtulie, msimtie husida dada yetu.
Okay.
Hivi waweza kufanana na Amina wewe au Makuro wa Tanzania?
Kwa wale wanawake wa Tanzania, kwa maana yake ni watu ambao hawajafunzwa mapaka yani.
Makuro wanaitwa Makuro. Makuro sijui maana yake nini.